Karibuni chakula.
Haya dada, asante.
Famous, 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 famous. Akwe famous, famous, tumaarufu, famous, mtafutaji, famous, tumaarufu.
Ehe. Kilichokuleta hapa nini? Kilichokuleta hapa nini wakati nimekutuma kazi? Ndo kwanza nakuona leo. Nimekwambia katafute demu, njoo na demu hapa ili nikusupport kwenye kipaji chako. Lakini cha ajabu umeondoka tangu siku ile, ndo leo nakuona kwenye macho yangu. Umefuata kitu gani baada ya kusikia nishakuwa star, si ndio?
Kwanza naomba unisamee rafiki yangu. Naomba unisamee kabisa. Ni kweli sikutokea kwa sababu mzazi wangu alikuwa anaumwa mkoani. Nilipata dharura ya ghafla nikaondoka. Na ndio maana hata sikupata wakati wa kupigia wewe simu na kukuambia, na ambako nilikokuwa nimeenda mtandao ulikuwa haupatikani, network ukipiga simu haipatikani.
Sasa mama yako mimi ananusu nini? Kuumwa kwa mama yako na mpango niliyokuambia mimi ufanye. Nini bora? Haya basi, kama mama yako ni muhimu, nenda kakae kwa mama yako kamuuguze mama yako. Na kama sanaa ni bora, maana yake ungefanya kile nilichokuagiza. Umemthamini mama yako, umedharau. Mimi nimekwambiaje? Nitafutie demu. Ushapita karibia wiki na siku moja hii, siku ya 8 sijui leo. Ndio kwanza nakuona leo naambia mama yako. Mama yako ananusu kitu gani?
Mbona mimi mwanamke nilikuja naye hapa na niligonga sana geti, nilizunguka madirishani huko huku na kule, sikupata jibu lolote, hata kutokea au kutokea.
Sawa, umejitetea vizuri. Mimi mwenyewe nilikuwa nimesafiri hapa. Nilikwenda zangu pwani huko. Ushanielewa? Ehe, inawezekana wewe ulipokuwa umekuja ndio maana hukunikuta. Sawa, sasa basi. Humu ndani siwezi kukaa na mtu ambaye anahitaji support yangu tu bila yeye kunisapoti. Mimi jumba lote nakaa peke yangu. Nimeshakwambia nitafutie mwanamke. Na mwanamke kama ulikuja naye basi inawezekana nenda kamfuate ili uje naye na mimi ndo nikupe kibali cha mimi na wewe kufanya kazi sehemu moja ya uigizaji. Umeelewa? Lakini kama huna mwanamke hapa hauwezi kuingia. Sawa? Ah, nenda kamchukue, nenda kamfuate.
Yule mwanamke hawezi kuja tena.
Wewe kitu cha maajabu. Kitu cha maajabu. Ah, samahani bwana.
Nini? Eh? Nini tena ndugu yangu, mtu wa Kongo Brazzaville? Kongo haliwa wewe.
Matusi hayo amekufundisha nani eh?
Ah, wewe unaona matusi eh? Wewe toka kule kusikia kijiji cha maajabu, nimekufanyia maajabu gani?
Ah, bas, slow down eh, tulia rafiki yangu eh. Mimi mtu mwema eh, ni maskini yatima lakini naeleweka nikiongea nikinena. Ah, tulia basi jamani. Samahani ndugu yangu, samahani sana kwa kukusimamisha. Sawa? Yaani nikikupima tu kwa vipimo vyangu, kwa usomi wangu, kwa wale tuliosoma katika nyika, kengele ikigongwa ya mapumziko kwetu sikukuu, na kuona wewe upo katika harakati za kazi, na kuona upo on fire, na kuona na maisha yako yani upo kabambe, unajua wapi unapoelekea. Ah, ndugu yangu, kwema lakini
Hivi baba, kwa hiyo kutoka kwako kule kote na kunifukuzia, eh? Ukajua mimi ni mtu wa kazi. Nikipewa kazi siachi kazi. Ah?
swadakta. Ah.
Sasa baba, ndugu yangu, labda mimi sikuchelewesha. Kwa kuniangalia wewe kwa experience yako, kwa kuniangalia na sura hii hapa na jinsi nilivyo. Mimi kweli wa mtu, yaani kuna mtu ataniajiri mimi? Hmm? Yaani kuna mweu gani atatokea kaniamini akaniajiri mimi?
Mambo sasa kweli baba, hiyo imekataa
Hii migoma baba, hii migoma kabisa hii.
hiyo baba imekataa. Yani hata mtu kukuamini kukupa kazi akupi, ama mtu akupe mtoto wake umle, yani wewe ndo umlee, haiwezekani kwa sura hiyo. Yani sijui inaenda mfu ama ipo hai, yani ipo kati kwa kati
Sasa kama umeligundua hilo, mbona unifuata? Hmm?
bana. Mimi kitu kilichonitoa huku hai hai na kukuona wewe mimi bwana, ninaomba unisaidie mipango ya kazi. Je, umenielewa? Je, umenipata? Unisaidie kazi tu, kwa sababu bwana, mimi nimetoka kijijini, nimekuja na jamaa yangu hapa, umeona bwana, yani hata sijui tumekwazana kwazana nini, yani hata sijui tatizo nini tukajikuta tuko mbali mbali, mimi na yeye, anaitwa Chumvi Nyingi.
Ah, ah, wewe ndugu yangu. Wewe ndugu yangu.
Nilimpigia simu nikamwambia, bana, vipi, nimerudi, naomba twende kwa Chumvi.
Mwanamke alinikatalia, akaniambia mimi siwezi tena kuondoka hapa kwenda kwa Chumvi kwa sababu ulinidanganya.
Basi sikiliza, kama yule hawezekani kuja tena hapa, katafute mwanamke mwingine. Bila mwanamke mwingine hapa uingii ndani. Ninavyokuambia sitaki kutengeneza urafiki na wewe ikiwa mimi nikusaidie wewe, wewe hutaki kunisaidia mie. Nitafutie mwanamke, nimekwambia nyumba hii kubwa, kukaa peke yangu siwezi. Kama huwezi toka bana, ondoka bana. Sio kunichanganya.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Acha niende nikafanya harakati kwa mwanamke mwingine.
Kala kala kala, toka toka toka. Kala katafute mwanamke, huna mwanamke hapa, ondoka hapa. Oh, unataka support tu. Wewe unajua mimi nimefanya kazi gani mimi mpaka kufikia hapa nilipofika? Na wewe fanya kazi, tafuta mshangazi, tafuta demu wote yule. Niruke naye mimi mwisho wa siku naenda kwambia haya, kaa pale, kazi yako kuchukua maposters kali yako, kazi yako wewe kuchukua mastendi, beba stendi peleka kule. Nitamtumikisha huyu. Katoka kwao sijui Mwanza sijui ndio Kilwa huko, eti nataka nje kupambania sanaa. Unataka kupambania sanaa uwe staki rahisi rahisi. Beberu.
Mungu jua anakuona. Si unanielewa? Haya, chumvi nyingi yupi unamzungumzia wewe? Huyu unayemjua mimi au chumvi nyingi yupi? Hmm? Jimwanue, jilimbwase, nidanganye.
Huyu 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 unayemuona alotamba katika siku hizi hizi wiki hizi hapa hizi. Michumvi nyingi huyu hapo, huyu ni ndugu yangu. Namjua vizuri, na kama una namba yake wewe mpigie. Kaka, mpigie. Kama una namba yake labda mpigie.
Ndugu yangu mimi mwenyewe tu ni shabiki, upande wa shabiki, namba sina. We ndugu wa damu huna namba. Mimi nitaipataje? Bwana, mimi na mambo yangu na michongo yangu kibao, japokuwa huku napowahi kwenye sielewi kwamba na ya nini, ila na mambo yangu kibao lukuki katika kitu changu, si unaelewa? Ukiniambia swala la chumvi nyingi wapi anapatikana, mimi sijui.
Nisikilize. Usiwe mkali, don't worry. Don't worry my heart. Ha? Slow down. Pole pole. Tutaelewana. Na sasa hivi naenda katika mchezo mmoja sasa. Huu mchezo wa kufilisi ubongo. Huu mchezo huu hamna anayeruka. Sawa? Mimi ukinipeleka kwa chumvi nyingi, anakupa 100,000. Kisu kimoja, na akiniona mimi naye atafurahi. Yani atafurahi sana sana.
Ndugu yangu umezungumzia nini hapo?
Hela hiyo. Na ndio maana huo mchezo hatokagi mtu yani. Yani unawachanganya watu wengi. Umeona bwana? Wanapoteza mambo ya family wengine nini.
Sasa hapa tunakubaliana, hiyo laki sitaki atoe yeye chumvi nyingi. Kama atatoa yeye atakupa wewe, ndo unipe mimi, hapo sawa. Ili kusudi katika swala la kukabana, mimi nataka nisimuhusishe kabisa, nikukabe wewe ndugu yangu kwa chumvi nyingi napajua. Nilitaka tu nikufiti nikuone, je, utakuja katika huu mfumo wa hela? Utaingia katika mfumo wangu? Bahati nzuri umejaa.
Sikia wewe msaka nyoka. Tukifika pale akitoa hiyo hela nachukua mie nakupa weye. Si umenielewa? Yani mkono tu mkono. Wala usiwaze. Ficha memory. Niamini. Mimi mtu wa watu.
Mimi nitajua.
Tunacheza kama Pele. Twende mwanangu.
Mzee Jagali Jagali, nimekuita hapa ili tu kukutaarifu juu ya ule utafiti wangu wa kibuyu. Nimefanya utafiti, nimegundua kwamba kibuyu kimeshatoroshwa, kimepelekwa mjini. Hivyo basi, mimi nilikuwa nakitaka kile kibuyu kwa sababu tu nimetokea katika familia za koo za kichawi, na mimi nilikuwa sina nguvu. Nilikitaka kile kibuyu kiniongezee nguvu, na kama unavyojua mimi mamangu ameshafariki. Kwa hiyo ndio maana nikawa nakitaka kile kibuyu kiniongezee nguvu, hata nikirudi kule kijijini, wala waliokuwa washirikina wa mwanzo niweze kupambana nao. Kwa sasa nahitaji tu tuungane, mimi, wewe na mzee Mageto, ili tuweze kukipata kile kibuyu, maana kikipotea hakuna chochote tutakachokifanya katika chama hiki. Hivyo basi, kuna mzee kashaelekea mjini kwenda kukichukua kwa kibuyu. Akikipata chama chetu kitakuwa kipo matatani na kitakufa. Tuungane.
Mama Chonde, hii sasa nataka kuwa jagali jagali. Na Maimuna, naamini wewe umekuwa sasa hivi. Mwanzoni nilijua kama wewe msaliti, na ndio maana limetokea tukio lile pale, na mimi nikawekea mkazo kabisa, nikajua wewe msaliti. Sasa hili linahitaji kupambana tena, sio kitoto, tupambane kweli.
Vinginevyo tukiwa wapole tutashindwa.
Haya sawa. Alafu kingine, vipi kuhusu mtoto wako?
Hilo swala la mtoto wangu usiniulize tena, liache kama lilivyo.
Kwani nimefanya makosa kukuuliza mzee Jagajaga?
Hujafanya makosa kuniuliza, lakini mimi naamini damu yangu haiwezi kupotea. Hili nitalifanya jagali jagali, kila kitu kitaenda sawa. Na kuomba tuendelee na haya kwanza, hayo mengine siku nyingine. Na hii siri ni ya kwako tu, usimwambie mtu mwingine.
Haya sawa, nimekuelewa. Ila inabidi hizi taarifa umfikishie mzee Mageto.
Nimekuelewa.
Yani bismillahi twabibadina. Nimeingia mji wa Dar es Salaam, nimekutana na mtu ambaye nilishamkengemua kenge boy manyoya. Yani mpaka kukisikia kipyenga imeshakuwa ni faulo balabule. Nilikuwa nimeumia hapa na huyo hajanijua kwa sababu nimevaa nguo za sikukuu kuba mbinyo.
Famous, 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 famous. Agwe famous, famous, tumaarufu, famous, mtafutaji, famous, tumaarufu, famous, mtafutaji famous, famous.
Gede, hivi kwa nini wewe unavyoniona sehemu yoyote unanichukia mimi? Mimi sio mbaya Gede, mimi sio chizi niikatae damu yangu, niitese damu yangu, niikane damu yangu, haiwezekani. Gede, ipo siku utakuja kujua kati ya mimi na Mageto nani mtu sahihi kwako. Mimi sio adui. Usinichukulie kila tukikutana unanuna unanifungia nini sijui nini mnasema kuvunga. Sio hivyo. Na siri hii nilimpatia mtu mmoja tu, hakuna mtu mwingine ambaye anaijua. Mimi siwezi kupoteza damu yangu.
Ndugu yangu.
Unaenda wapi hivi? Eh?
Wewe ndugu, hivi wewe unajua lishakuwa kali hivi. Unataka tuuane eh?
Baba, kweli jua lishakuwa kali. Ulijua?
Eh.
Jua lishakuwa kali ndugu yangu. Ah, wewe unataka una nyumba ipo unaenda wapi mpaka katika maduka ya watu unataka kudondokea huko?
Baba ninunulie maji. Hii safari haiendeki tena, ninunulie maji.
Unasemaje wewe?
Ninunulie maji wa. Safari wewe unaona kama ni ndefu hii.
Wewe nishakuona. Toka kule nishakuona kama wewe una mchezo wa tamaa wewe. Wewe kwa chumvi unapajua kweli wewe? Eh? Wewe kwa chumvi unapajua kweli au unataka twende tukachomesha ngili tuzurure tu mji mzima unapajua kwa chumvi wewe?
Hebu ndugu yangu naomba nikuulize swali. Maji ya shilingi 500 anaanza kudema dema hivi, nalopoka lopoka hivi. Wewe hiyo laki ipo kweli?
Wewe kama upajui niambie bwana. Niambie mapema tuje tukachenjiana. Niambie kama upajui ndugu yangu niachane na habari. Laki isikufanya ukaingia na tamaa. Niambie mapema kama upajui ndugu yangu. Niambie.
Ndugu yangu. Maji ya 500 anaanza kukushinda, si ndio?
Wewe mtu wa maajabu wewe. Wewe mtu wa maajabu.
Shekitumbi. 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 Sasa kwa kaelekea wapi mzee Kitumbi? Anataka linikute kama nikuta siku ile na mzee Tumbalingala hapa. Nishachoka maisha yenyewe haya. Mzee huyu naye.
Oya di. Oya omboi.
Barabure, umerudi tena.
Unasikia baria? Yaani mpaka ukisikia kipenga jua tayari imeshakuwa ni faulo. Sijui kama unanisoma zile. Yaani mwenye muona nani wa kumkimbilia? Nani anaweza akanistiri kicha wangu? Si unajua ndani nje minyama kupushi. Sijui kama unanisoma zile pale. Ndio maana nimekuja kwako wewe omboi. Nistiri mwanao.
Barabure, tambua hata miezi miwili bado afu liniachia msala.
Babu, huo msala gani unaozungumzia kicha wangu? Mimi najua mimi sala unajua nasalia mashema shema baibuda wa sijui nini nini sijui unanisoma kicha wangu. Kwa mimi nafikiria mna kusema labda mbambamba wala nini. Tuingie ndani tujipigilie.
Hebu ingia kwanza.
Samahani dadangu.
Bila samahani.
Unajua kuna siku niliwahi kukuona kwa mzee Kitumbi na akili yangu inanituma wewe unaelekea kwa mzee Kitumbi. Mimi nimetokea huko huko saizi, lakini sijamkuta nyumbani kwake. Kwa hiyo hata wewe nataka nikuelekeze hili, hayupo mzee Kitumbi nyumbani kwake.
Mimi nafahamu kwa mzee Kitumbi hayupo tena, amesafiri kuelekea mjini Dar es Salaam. Na hapa unavyoniona naelekea huko nyumbani kwake kwa ajili ya kwenda kufanya usafi. Maana kabla hajaondoka ndio maagizo aliyoniachia.
Naomba nikuulize kitu kama hutojali. Kwani una uhusiano naye gani mzee Kitumbi, ama wewe mzee Kitumbi unamhitaji?
Mzee Kitumbi mimi ni mwalimu wangu aliyenifundisha madrasa.
Amekufundisha madrasa mwalimu wako. Je, na wewe unaishi wapi?
Mimi naishi katika kijiji hiki hiki anachoishi Mzee Kitumbi. Yaani hapo juu.
Lengo na dhumuni la kufika kwa mzee Kitumbi, imani yangu ilinituma nikaishi kwake, kwani baba yangu mzazi mimi mzee Tumbalingala anaamini ushirikina, anaabudu mizimu, anaamini mitishamba, kiasi kwamba mimi na yeye ni vitu viwili tofauti. Na ndiyo maana ile siku wewe kunikuta nyumbani kwake nikiwa nimekaa pale nje kwa minajili ya kunisomea dua, kwani akili yangu hainipi kichwani kurudi tena nyumbani. Sihitaji kurudi nyumbani, nahitaji kuishi kwa mzee Kitumbi.
Mbona huo ni mtihani sasa? Itakuwaje ukaishi kwa Mzee Kitumbi hali ya kuwa mwenyewe hayupo?
Na kumbe mwanangu saizi kicha wangu naona ile mixer ni laptop nini.
Oya, shika hii kwanza. Punguza hicho kimuemue cha safari. Sasa eh? Sasa Barabure, wewe inakuwaje mpaka unarudi tena huku wakati unajua uliniachia msala rafiki yangu?
Sahihi mwanangu. Sasa unajua nini mwanangu afanye hapo? Ungenijia kwanza kibiriti hapo niweze kuchoma hapo, unajua. Mwanangu usiogope mwanangu. Mimi nitakuelekeza kila kitu yani. Kila kitu mimi nitakuelekeza kama kimekaa kwa vipi nini na kila kitu, unajua vile. Hichi kibiriti chako kimeloa hichi kinaonekana hichi, unajua askari wangu tu.
Mwenyewe si unasema bwana.
Sasa unajua ni hivi.
Yaani mwanangu kwanza nini mpaka mimi nimefika hapa, unajua bismillah bibadila mwanangu. Jambo la kushukuru Mungu sana kicha wangu kwa sababu unajua. Mimi wakati nakuja huko unajua nimekutana na ule mtoto unajua tulimfinya unajua hapa katikati hapa.
Tumewafinya wengi unajua Balabule. Yupi ambaye unamzungumzia yeye?
Unajua mfamaji haishi kutapatapa, na hata mimi sitoishia kutapatapa kuhitaji msaada kutoka kwako, kwani wewe umenielekeza ni mwanafunzi wa Mzee Kitumbi. Hapo ulipo naifahamu Qur'ani bila shaka. Nitakapoweza kupata wasaa kuishi karibu na wewe, unaweza kunipa kisomo na kunifundisha mambo kadha wa kadha ili kuendelea kusimama katika njia ya kumwabudu Allah.
Kabla ya mambo mengine, kwanza nikufahamu, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Gede, mtoto Tumbalingala. Je, mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Suzana.
Suzana. Suzana nani?
Mimi nafikiri tumeongozana kwa Mzee Kitumbi ili tukajue cha kufanya. Nikafanya usafi, baadaye hapo tutaongea mengi zaidi.
Sawa, tashukuru.
Mimi namzungumzia huyu Tozi, huyu Steve Mapenzi, si unajua afu wewe kwa mimi nimekutana naye unajua yule mboi. Eti anajitumisha hivi si unajua. Nikasema hii Shalo milionea. Shalobalo Obama o mama, si unajua nikasema hapa mimi haizi kuniona mimi nikajescape kiuni, si unajua zile kabla mambo hajakuwa mengi mbegele mbegele na kila kitu. Lakini nikasema sio kesi madam nimefika kwa mwanangu D, utawala na kila kitu. Yaani story inaanzia hapa, story buku, si unajua zile pale zile. Mimi ujue mwanangu sababu ya kutoka kijijini mpaka kuja hapa mjini ni kwa sababu ya mjomba wangu. Unajua mjomba wangu siku ashakuwa Blandina unajua. Sasa nikasemaje mimi siwezi kukubali kwa sababu ya vitu alivyovifanya. Hawezi mjomba wangu akaenda kijijini akamfukua mama yangu akamkumbatia. Alafu mwisho wa picha nakuja kusikia milio eti mjomba wako amekuwa Blandina. Nikasema sio kweli, si unajua zile. Acha mimi niweze kutoka nini nisogee mpaka mjini, si unajua naanzia wapi? Bismillah wa bibadina. Nikasema naanzia kwa mwanangu D. Kwa hiyo lengo langu sasa kicha wangu mimi nataka tuongozane mimi na wewe, au sio bwana, mpaka tuhakikishe huyo mjomba wangu tunamtia mikononi, kwa sababu mimi nimesikia hata kwenye interview zake zile pale zile wanasema nini unajua mjomba wangu sasa anakaa Tabata Bima unajua. Sasa mimi najiuliza unajua Tabata Bima kule unajua sasa ndo nakaa kama master kibao. Nikasema mimi na mwanangu tukiongozana sante moja tukitia ndala mpaka kwenye viwanja viwanja club club tunampata.
Balabule, hicho ambacho nilichokisema wewe hapo kwanza kwa upande wangu hakiwezekani.
We mzee wewe, mpaka huku.
Wewe ulizani kwa mimi sitaweza kufika huko.
Alisema mama kwenda mwana gwe, kwenda Mungu atakufungulia, anawaza kupata, kumbe mpaka bibi akitangulia, kaenda kasaka sana we, hakuna alichokiambulia, mpaka kajuta kuona yupo kwenye uso wa dunia. Bibi umri unakwenda, Muumbaji anamwita, napaswa kwenda naye, so kama amependa alichoambiwa, tulizengenga kata kwa mtumwa, Mungu si Asumani. Bibi kaanza kuumwa, yelibidi ndo arudi nyumbani, kufika naambiwa lazima utoboi mpaka nife mimi, kisha unifukue unikumbatie kaburini. Tatizo kwenda kufukua maiti, alafu kwenda ni naiti. Alifanikiwa kajikuta kuzimu, akauliza kivipi? Famous. Tumaarufu famous. Mtafutaji famous. Tumaarufu famous. Mtafutaji famous. Kwe famous famous. Mtafutaji famous. Tumaarufu famous. Kwe mwana